Salamu mpendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV, karibu sana katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo tunaendelea kuyaangalia majina ya Yesu mengine, majina mengine ya Yesu Kristo. Tuko katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza, tuko katika mstari wa 14. Mstari wa 14 unasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Haleluya! Mpendwa mtazamaji wangu, tunaliona jina lingine la Yesu hapa ni mwana pekee wa Baba, mwana pekee atokaye kwa Baba. Kwa hiyo ni mwana wa Mungu, mwana wa Baba. Jina lake lingine ni mwana wa Baba. Kwa nini ameitwa mwana? Mwana kwa maana yeye alitoka kwa Baba, kwa hiyo akazaliwa na Mariamu kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndiyo maana anaitwa mwana wa Mungu, kwa sababu alipitia kwa Mariamu kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 24 anasema Mungu ni Roho, nao wamwaminio yeye imewapasa kumwamini, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho. Kwa hiyo kwa sababu roho ni Mungu na Mungu ni roho, kwa hiyo kupitia mimba ya Mariamu ambaye ilitengenezwa kwa nguvu za Roho wa Mungu, kwa hiyo Yesu anaitwa mwana wa Mungu. Kule mwanzoni tuliona Yesu ni mwana wa Mariamu kwa sababu amezaliwa na Mariamu kama mwanadamu, lakini hapa tunaambiwa Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu mimba yake ilitokea kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ndiyo maana anaitwa pia mwana wa Mungu. Kwa hiyo hata Mariamu kumpata na kumzaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ilitokea hivyo kwake kwa sababu ya uweza wa Mungu. Kwa hiyo kwanza alifanywa kuwa mwana wa Mungu, akapitishwa kwa Mariamu kuwa mwanawe wa kawaida, lakini huyu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo mwana wa Mungu kwa maana hiyo kwamba mimba yake ilifanywa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa Mariamu, mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo. Kienda kwa Warumi sura ya 9 mstari wa 5, Warumi sura ya 9 mstari wa 5 tunakuta jina jingine la Yesu, jina jingine la Yesu. Ukisoma mstari wa sura ya 9 mstari wa 5 kwa Warumi, anasema mwandishi hivi kianzia mstari wa 3 anasema, kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharimishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli, wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake, ambao mababa ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Majina mengine tunayokutana nayo hapa ya Yesu Kristo ni Mungu Mwenye kuhimidiwa milele. Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Huyu pia Paulo alimtambua, akaandika, akasema kutoka kwa Waisraeli, mimi natamani nijitenge nao, lakini hapana, sitajitenga nao kwa sababu hawa ndiko alikotoka Kristo ambaye ni Mungu mwenye kuhimidiwa milele, aliye juu ya mambo yote. Aliye juu ya mambo yote ni nani? Ni Mungu. Hakuna aliye juu ya mambo yote isipokuwa Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Akasema mimi siwezi kujitenga wala kuharimishwa na hawa ndugu, kwa sababu kule ndiko alikopitia Yesu Kristo, mwenye mamlaka yote, mwenye kutawala vyote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Kwa hiyo huyu ni Mungu anayehimidiwa milele. Huyu ni Yesu. Kwa hiyo Yesu ni Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Ni Mungu, tunauthibitisha uungu wake kupitia Biblia hii hii na maandishi ya Biblia haya.